So umepatiwa order na client, unaanzianga wapi sasa?
First, what to deal with kama hii, you first do the sketch. Then once when you are done with the sketch now, so unaanza kuadd in the details.
Kuchora sketch inaweza kutake how long?
Ina depend with how big the picture is. Kama hii it will take around 20 minutes, because mostly unaweza tumia grid, unachora grid then unafuatanisha, ama unaweza, if you are lazy, unaweza trace. Unaweza trace kama unaweka picha then you put in a trace.
So una preferanga gani?
I prefer ya kutrace, saves time. Lazy kidogo. So after that, alafu zero hiyo, it's accurate. At least it's more accurate.
Lakini sasa kuna kwa comp ni ndogo juu you zoom it maka
You zoom it, una zoom it to the size you want. So una zoom, cause kuna hii inaitanga aje, hii Picasso.
alafu una
Ni Picasso? Picasso hii ya picture viewer. Hii at least unaweza zoom. Unaweza zoom then zoom out. At least hiyo. Alafu pia ita depend na picha yenyewe. Kuna picha ukizoom inapoteza quality. So those are the pictures I don't like. Cause unanitumia picha kwanza hizi za status yenye mtu anaiba anataka kusurprise mtu. Unaiba status alafu unanitumia. Hizo zinakuanga tricky sana. But again, whatever the client wants, unang'ang'ana nayo hiyo tu. So once nimechapa hiyo sketch, then kuna yenye ataamua aanzie kwa masikio, aanzie kwa mapua. But me, I prefer starting with the eyes.
Why?
Because once you get the eyes right, the rest becomes easier. Because for a person, they are, for you to get the face right, unaanza na macho. Once you are done with the eyes, the nose. But now, most critical parts ni the eyes and the mouth. Hii ndio itadetermine kama utachora the person vile inafaa kuwa ama utachora vitu zako. If you get the eyes right and the mouth right, then I guess the person atatokea vile anafaa kutokea.
Na nini ina dictate ati hapa kutakuwa na dark shade, hapa kutakuwa na light shade, hapa kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi?
When you look at the picture, depend na vile how ile light, vile light ilikuwa ikipigwa, kuna zile shadows unapata. The dark parts ni penye light haigongi sana. The light parts ni penye light imegonga. So that's how you determine where the light, penye light inagonga, obviously itakuwa light. Penye light haipati itakuwa dark.
Na unachargingi according to what? Una like ukicharge clients unaangalianga nini?
The size of the picture nataka, because we have like kuna A4, which is kuna what is the samples now? Yes, here. Kama hizi zote ni A4. Here we have A4s. Then kuna A3. Then we have this is A2. Then kuna bigger size A1 times 2 ya hii. Then utaka big one kuna A0. So size determines the price.
So tuseme tuanzie kwa A4. A4 ni pesa ngapi? Tukishuka hivyo chini. Picha normal ile standard yenye haina mambo mingi, ile yenye lowest unaweza lipisha mtu.
Picha hata kama iko na mambo mingi, as long as ni A4, the price is constant. We wanna charge 3000 for A4. For A3 it's 6000. For A2 kama hii ni 10,000. For A1 hiyo ni 18. So far sijafanya A0, so bado sijaweka price yake. Sasa these are some of the clients wenye tunasumbuananga nao. Mtu anakuisha picha, unamchora, unamaliza, umelaminate, then anaenda MIA. Anaenda missing. Wewe ni kutuma tu text tu. Hi, hi, ile story ni aje? Nitaangalia. Hi, hi, nitaangalia. Hadi sasa anaangalia.
So hizi umelaminate uka sasa
Hizi laminated inafaa kuwa ya client. But now this
So ukisha laminate sasa imesha happen hivi.
Isha happen. So but now this is not the lamination I'm talking about. This was before I discovered hii ingine. Because kuna picha hapa. Let me show you what I mean by hiyo lamination. Unaona kama hii iko laminated but you can't know.
Haya. Kuna
So once imeisha laminated, then inafanywa mounting kama hii. So ukitaka iwekwe stand, kuna wenye wana prefer stand, so hiyo anawekewa stand. Kuna hii ya hook, you just hang it somewhere.
Bado wewe ndio unawekeanga stand ama?
No, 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 no. I take to wenye wana deal na hizo sasa.
Naona ndio ikuwe sasa complete hivi. Watalipishwa pesa ngapi?
So once you, the same same price tu. Once you make an order, hiyo price nakupea ina include everything. So once you pay, the rest mi ndio nitashughulikia nimalize. Kama uko mbali, na depend na how the cost of transporting it to your place.
Na ni challenges gani unapitianga kama mtu una nini? Like kwa biashara yako?
Challenges ni hawa watu wenye hawataki kulipa. Those are the challenges because umejipanga, umejua now. Once nimemaliza hii, rent iko sorted. Then unamaliza, then mtu amepotea. So hapo una to zero, to square zero.
Kuna watu kama wangapi hivi wamepotea? Ukiweza count.
So far ni mmoja tu anasumbua sana. But kuna mmoja alikaa kaa miaka 2, but finally alimaliza. So watu kama hao. But now makosa ilikuwa yangu cause before kazi ianze unafaa kuitisha deposit. So mi nikamtrust sana.
So deposit yako inakuwa pesa ngapi? Tuseme kwa A4.
Any picture you send, deposit you have the amount.
Oh.
At least I can work on it. Naweza hiyo cost ya kuenda kufanya mounting na kufanya hiyo lamination. Na hizo cost kidogo kidogo ndio sasa hiyo deposit itashughulikia.
Hizi naona ziko colored.
Now this is kitambo when I nilikuwa na hiyo moyo wa nilikuwa nimechochwa na hizo video nilikuwa nimeona nini YouTube. Kasema I think I can also do this, so nikajaribu. So this was just something I thought of. Si mtu najua. I decided let me try nione vile itatokea. This ni picha nilijichoranga kitambo. Then I decided wacha nione vile background itakuwa. Hii ni a friend of mine, gari yake, kaniambia nimchoree. Yeah, huyu ni mwingine nilichora akapotea. Sasa most of them ni kupotea. Now this is the hardest thing I've ever tried. Kuchora na pen.
Ah, maybe ni pen.
Kuchora na pen, I respect those people who draw with the pen kwa sababu this thing can take time. Ndio ikuwe hivi, can take more than a week. Ukiweka tu, ukiweka tu.
Yeah. Hii kitu inakaa ni kaa umefanya exactly the same thing lakini na pen. Pen iko na, tuseme iko na ink.
Yes.
Na iko na, unajua unaweza jibalance ink kila mahali.
For pen,
Juu hapa naona kuna pale zinakaa lighter na ni pen. Sikapea kwa nini tu.
what happened ni different. So shida ya pen, you have to be consistent and you have to use the same pen because none of these are different kinds of pens. Alafu different times. So unachora, unachoka, unaacha. When you kuja tena ndio inaweka hii inakaa ni kaa boundary.
Akituonesha baadhi ya miradi aliyoshughulikia, Manasseh asingekosa neno kwa vijana ambao wengi hawana kazi na matumaini maishani.
Kenya yenye tuko saa hii, our Kenya has changed. We are promised jobs, but hizo jobs haziko. There are no jobs. It's you to find something you like doing, something you know inaweza kuletea pesa. Work on that, perfect it, then sell the idea to people. Then kama haiwork, try something else. I think God has blessed us all in different ways.
Kwa Manasseh, kijana mzima hupanda mlima. Mlima wake wa sanaa anajaribu kuukwea kila kuchapo. Matumaini yake ni kwamba kadri anavyozidi katika hali nzima ya uchoraji, siku zake zitakuwa njema Na sanaa yake itazidi kumwezesha maishani.
Kitu ni kali.
Hata hivyo, anatumai kufanya zaidi maishani.
For now, I'm working from home. I would like to have my own studio where I work from, because I'm also interested in photography. So to have a studio whereby I can do my photography and also I can do my art there.
So in the next kitu kama 5 years to expect?
That's my target for, that's my a short-term goal. No, that's my short-term goal. But I've always thought of having a place like a mall, but not a mall, whereby na deal tu na vitu za art, whereby I nauza vitu za art, hizi materials zenye watu wanahitaji, hizo that's what I deal with. Hiyo tu kwetu ya kudeal na hizo, whereby you can have people who are also interested in art, wanakuja, they rent a place, they work from there. So that's my long-term goal, to have a big structure whereby we have several people, several artists working from there. We also sell art materials from there. You can also have, you can showcase your stuff there. So that's what I would really love to have.